Naitwa Adam Mubago, ni Business Development Manager au manager wa maendeleo ya biashara katika kampuni ya SUPERDOLL. SUPERDOLL ipo katika soko zaidi ya miaka 30 sasa. SUPERDOLL inajulikana kwa kutengeneza trela madhubuti, trela ambazo zinaweza kustahimili mazingira yetu ya East Africa. Maana yake trela za kuanzia flatbed, tipper, tanka na kila aina za trela, hata zile trela za kubeba mizigo mikubwa, yani lowbed. SUPERDOLL imekuwa katika soko hili kwa muda mrefu. Tumekuwa tukifanya kazi na wasafirishaji kwa ukaribu sana, na vile vile tunasambaza matairi ya Michelin, matairi ambayo ni bora duniani kote. Matairi ya Michelin yanajulikana kwamba ni matairi yanayodumu muda mrefu, matairi ambayo ni salama katika matumizi yake ya kila siku, na especially katika mazingira yetu ya barabara zetu ambazo zina changamoto mbalimbali. Unaweza kukutana na matuta, reli, mara saa nyingine kuna vyuma vimedondoka barabarani. Tairi za Michelin zinajulikana kwamba ni madhubuti na zinaweza kustahimili mazingira haya, kwenye milima, kwenye mabonde, kwenye barabara za lami, kwenye barabara ambazo sio za lami. Tairi za Michelin zote zinaweza zikapatikana kuanzia magari madogo mpaka magari makubwa, yani tukizungumzia truck na mabasi, vile vile matrekta mpaka yale mining equipment ambazo ni maroli makubwa kabisa yanayofanya kazi kwenye mining. Vile vile hata tairi ambazo zipo ndani ya ma warehouse katika industrial, ukizingatia pia tairi za kwenye port pia zinapatikana. Upande wa Michelin tunazo brand ya BF Goodrich, kampuni ya Kimarekani ambazo zinajulikana sana, ni tairi madhubuti pia, ndio tairi za kwanza kuweza kutua mwezini, yani ile Apollo Shuttle ya miaka ile ya zamani ya mwaka 1970, na basi ile Apollo Shuttle ilikuwa imefungwa tairi za BF Goodrich. Yani maana yake ukiwa unataka kwenda kokote pia unaweza ukatumia tairi za BF Goodrich kwa sababu wana tairi za kwenye lami na tairi ambazo zina mix kwenye barabara ambazo ni 50-50. Lami 50% na barabara mbovu 50%. BF Goodrich KO2 ni tairi ambayo madhubuti ambayo inaaminika. Mbali na hapo pia tumeangalia upande tofauti tofauti kwamba tuangalie zile tairi ambazo zinaweza kudumu kwa muda mrefu hata katika upande ambao kidogo za budget, lakini bado tumeangalia ubora. Kwa tunazo tairi kama za Ailas ambayo ni kampuni ya Kichina, lakini pia Ailas ndio imenunua Pirelli. Kwa maana hiyo bado tairi hizi ni madhubuti sana. Kuna kampuni ya GT pia ambayo ni ya Kisingapore ambayo na yenyewe pia ni katika most valuable brands duniani. Yaani ukiangalia top 10 brands za matairi pia GT ipo katika zile top 10 brand. Maana yake kwenye matairi tupo kwenye kila aina ya brand tupo, kuna Advance, kuna Easy GT, kuna Petras. Kwa hiyo katika masuala yote ya usafirishaji kwenye masuala ya matairi SUPERDOLL tumejihakiki kabisa. Mbali na hapo, SUPERDOLL ni wasambazaji wa lifting equipment, yani heli, forklift mbalimbali. Maana yake zile bidhaa ambazo mashine ambazo zinanyanyua mizigo kuanzia kwenye port zinafanya kazi katika ma warehouse ndani au nje. Tunazo forklift hususan zinazofanya kazi, na hapa Sabasaba tumekuja na hizi bidhaa. Kwa mfano kuna bidhaa ya lithium battery forklift ni ya tani 3, maana yake ni tairi, I mean, ni forklift ambayo inatumia lithium battery. Inachaji masaa 2 lakini ina uwezo wa kufanya kazi masaa 8 mpaka masaa 10. Maana yake bidhaa hii hususan ni nzuri kwa mazingira. Maana yake inaweza kufanya kazi ndani ya warehouse, zina uwezo wa kufanya kazi ndani ya cold room. Maana yake kuna sehemu nyingine watu wanafanya kazi labda vyakula au kwenye masuala ya nyama au samaki, ndani ya vile vyumba vyao vinakuwa vina baridi kali. Betri, forklift hii na betri hii ina uwezo wa kustahimili yale mazingira. Yani maana yake ingekuwepo acid battery ingekuwepo inaganda, lakini kwa sababu ni lithium battery, forklift hizi zina uwezo wa kufanya kazi katika mazingira hayo bila wasiwasi, hazitoi carbon emission, hazitoi moshi wowote. Maanake ni forklift ambazo ni nzuri kwa mazingira. Tunazo pia forklift za kufanya kazi nje ambazo ni za diesel, tunazo za tani 3 forklift. Kuna forklift ambayo ina cabin kama hii ambayo iko nyuma yangu. Yani maana yake muda wote yule mfanyakazi yupo ndani. Kama anafanya kazi kwenye maviwanda ambapo kuna vumbi au kuna chemicals, yeye anakuwa yuko ndani salama kabisa. Forklift na AC, anakuwa yupo katika hali ambayo ya usalama kwa 100%. Forklift hizi wanasema ni 3 must, maana yake halina lile bamba linalokwenda juu sana, yani inaweza ikatumbukia ndani ya container ikashusha mizigo na ikapakia vitu ndani ya container. Maana yake ni forklift ambayo iko very agile, unaweza ukafanya shughuli nyingi. Zimekuja zimetengenezwa kisasa kabisa, kiti chake kiko very comfortable, una uwezo wa kunyanyua mzigo kwenda juu, kurudi chini, una uwezo wa kutilt mzigo, ina side, inaweza kusukuma mzigo kulia, kushoto. Maana yake huhitaji watu wengi wao wanaosukuma sukuma mzigo na kuupanga. Forklift yenyewe ina uwezo wa kufanya hivyo. Mbali na forklift ambazo tuko nazo, pia tuna garage equipment ambazo zina Kogi. Kogi ni kampuni ya Kiitaliano ambayo ina miaka 70 katika soko. Mashine hizi hata sisi wenyewe tunazitumia.
Ambazo tumekuwa tukizitumia zaidi ya miaka 20. Yani unakuta kuna tire changer ipo pale katika service center yetu inatumika zaidi ya miaka 20. Maanake ni madhubuti, salama na ni rahisi sana kwa watumiaji. Vile vile kuna wheel balancer ambaye inahakikisha kwamba matairi yamepimwa vizuri, yamefanyiwa balance za kisasa kabisa ambazo inakuwa ni computerized. Kuna wheel alignment ambazo ni computerized pia, ni 3D, ina software ya kisasa kabisa. Yani magari mapya ya mwaka 2024, 2023 tayari yapo loaded katika hii system. Maana yake kama unakuja na gari lako jipya inafika pale. The way inavyofanya kazi wheel alignment, maana yake kwenye mashine tayari kuna software ambayo ina vipimo vyote. Linapimwa gari lako, linalinganishwa na ile mashine, software inasema nini, inahakikisha kwamba inarekebisha zile tairi zinakuwa katika unyoofu, unakuwa katika hali ya usalama. Kwa sababu alignment ni ile hali unaweza ukawa unaendesha gari unasikia kama gari inakuvuta kutaka kutoa nje ya barabara, na ile ni hatari kwa sababu unaweza ukapata ajali. Ni hatari kwa sababu pia matairi yako yanakuwa yanaburuzwa badala ya kuzunguka kama kawaida. Maanake matumizi ya mafuta yanaongezeka, unazidi kuchafua mazingira kwa sababu ya carbon emission, yani zile exhaust fumes zinatoka sana. Kwa ili ubaki katika hali ya usalama na vile vile uweze kuzingatia, maana hata Mheshimiwa Rais amekwenda mpaka Ireland kutoa commitment kwamba Tanzania na sisi pia tutapambana na masuala ya usafi wa mazingira, na ndio maana tuna hizi heli forklift zimekuja za battery, maana yake hazina carbon emission. Tunahakikisha kwamba matairi yetu hata kwa upande wa Michelin ni matairi ambayo yanayodumu, yanapunguza utumizi wa mafuta, yani maana yake zinakuwapo zina low rolling resistance, matairi yanakuwa yana roll yenyewe kuliko kutumia nguvu nyingi kubwa ya engine kuzunguka matairi. Kwa hiyo matairi ya Michelin pia unakuta kwamba ni matairi ambayo yanapunguza matumizi ya mafuta. Mpaka mashine zetu tunazozitumia zote, kila kitu tunajaribu kuangalia kwamba tutumie vitu vya kisasa salama ambavyo havichafui mazingira, ili na sisi tuwe tuna mchango wetu katika kutunza mazingira. Mbali na hapo, vile vile tuna GB Power, yani generators ambazo zinatengeneza, zinafua umeme kuanzia kVA 5, kVA 10 mpaka 2500. Yani maana yake kila aina ya generator utakayohitaji katika matumizi ya kila siku tunayo. Mfano kuna lighting tower, yani maana yake kwenye maeneo ya construction ya ujenzi, maana yake unaweza ukapata hii lighting tower, maana yake inatoa mwanga usiku kukiwa giza, inakuwa ni inatoa mwanga, watu wanafanya kazi kwa ufasaha kabisa, kwa sababu kila kitu kinaonekana vizuri. But hiyo hiyo inayotoa mwanga pia ni generator, unaweza ukaplug pale na vitu vya umeme vikafanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo tunawakaribisha hata watu wanao kwenye construction pia wakaribie. Mbali na kuwa na yale matairi ambayo specific kwenye construction, tuna generators ambazo ni lighting tower, yani inatoa mwanga hapo hapo unachaji vitu vyako. Mbali na hapo, SUPERDOLL katika usawa katika biashara ya usafirishaji, mbali na matairi pia tunauza spare za magari kuanzia magari makubwa mpaka magari madogo. Kwa mfano tuna betri za Varta. Varta ni kampuni ya Kijerumani ambayo inajulikana sana kwa kutoa betri ambazo zilizokuwa za hali ya juu, za kiwango, zinadumu. Kuna watu wanatumia betri za Varta mpaka miaka 5. Kuna magari ya kisasa yamekuja na teknolojia inaitwa start stop. Yani maana yake unaendesha gari, ukifika kwenye foleni ukikanyaga breki, gari engine inazima ili isiendelee kutoa ile carbon emission, isitoe exhaust fumes. Ukiachia breki, kama ni taa zimeruhusu au foleni, ukiachia breki gari linawaka, linaendelea. Sasa gari hizi za teknolojia hizi za kisasa hazitumii hizi betri za kisasa hivi, zinatumia betri specific ambazo zinaitwa start stop. Yani maana yake kuanzia kwenye magari yote madogo tunazo teknolojia ya betri za start stop, mpaka kwenye malori tunazo betri za EFB ambazo ni teknolojia ya kisasa kabisa, na mpaka sasa hivi tuna hizi za start stop pia hata kwenye malori zitakuwa ziko available. Kwa karibu SUPERDOLL uweze kupata betri za uhakika. Mbali na hapo, tuna kampuni kama TMD Friction. TMD Friction au Texta inatoa breki za magari makubwa ambazo zinadumu kwa muda mrefu. Kwa kuanzia truck kuna breki zake, trailer ina breki zake. Ukiangalia kwa wastani, kwa kiwango cha chini kabisa, hizi breki zinaweza zikadumu mpaka kilomita 120,000. Sasa kwa msafirishaji wa kawaida sana sana ametembea labda anaweza kawa na wastani wa kilomita 60,000 kwa mwaka. Maana yake kwenye trailer zake zitadumu breki hizi kwa miaka 2. Na saa nyingine zinaweza zikaenda mpaka miaka 3 mpaka miaka 4 ikilingana na ule utunzaji. Mbali na hapo, kuna filter za uhakika za Man Filter, tunazo filter za Donaldson za magari makubwa, yani yale matrekta yanayofanya kazi kwenye mashamba, yale maroli yanayofanya kazi katika mining kule, malori makubwa yale ma forklift yanayofanya kazi katika ndani ya maviwanda mpaka kwenye port, yani kwenye bandari. Vyote zile tunazo filter mahususi kabisa zinazokuwa zinahakikisha kwamba zinadumu na zinatunza mashine kwa muda mrefu, kiasi ya kwamba Siku hizi kwenye soko kuna filter ambazo ni feki nyingi sana. Usipokuwa makini unaweza ukanunua filter imeandikwa man filter lakini ikawa ni feki. Kwa maana hiyo sisi kwa sababu ni wasambazaji official kabisa, tunawashauri wasafirishaji, tunashauri watu waje wanunue filter moja kwa moja kwetu sisi, tutawapatia filter ambayo ya uhakika, na vile vile filter zetu zote zina warranty. Mbali na hapo, mbali na bidhaa tunazotoa, tuna after sales service ambayo iko madhubuti kabisa. Maana yake tunatoa hapa, tunatoa promise nyingi kwamba tairi zetu zitadumu muda mrefu. Tunasema generator zitadumu muda mrefu. Tunasema matairi pamoja na breki pamoja na betri. Hizi zote tunasema, hatusemi tu hivi hivi. Yaani sisi sio traders. Ni watu ambao tunafanya biashara kama partner na wateja wetu. Kiasi cha kwamba kabla hatujafunga, kama ni tairi, kama ni betri, kama ni breki, kama ni filters, kabla hatujafunga katika gari yako, tunalikagua lile gari lipo katika hali ya usalama. Kama lipo katika hali ya usalama au kuna changamoto zote, mapungufu yoyote, tunamshauri mteja kwamba bwana, rekebisha hiki, rekebisha hiki, fanya service hii, kama ni balancing, kama ni alignment, ili uhakikishe tunapofunga hii tairi, tunapofunga hii betri, basi iingie sehemu ambayo itakayokuwa salama, na vile vile betri hii sasa ndio itakupa maisha yale marefu. Tairi hizi sasa ndio zitadumu muda mrefu, kwa sababu tunaangalia ubora wa gari. Ikishakuwa kila kitu kinafanya kazi vizuri kama kinavyopaswa, then matairi yatadumu muda mrefu. Kama ni betri zitadumu muda mrefu, kama ni breki zitadumu muda mrefu. Mbali na hapo, baada ya kuvifunga pia SUPERDOLL kuna team ambayo ni after sales team, ni technical team ambayo either wewe unaleta gari lako service center yetu, tunafanya ukaguzi pale, tunakukagulia gari lako, tunakupa ushauri ni nini cha kufanya, au timu yetu inaweza ikaja katika ofisi yako, katika yard yako, kwa heli forklift, timu yetu itakuja kuikagua heli forklift. Kama umenunua generator, timu yetu itakuja kufanya ukaguzi wa generator. Kama umenunua breki, matairi na spare nyingine za magari, tutakuja kwenye yard yako, tutakagua yale magari yako, tutakupa ushauri kwamba hichi hakijakaa sawa sawa, rekebisha. Utakaporekebisha faida zake ni hizi. Hiki kinasababisha, kikiendelea kutumika namna hii kinaweza ikasababisha ajali. Kwa hiyo tupo na mteja wetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Anapofanikiwa na sisi tunafanikiwa. Tunachagua, tunampatia mteja wetu ushauri kulingana na shughuli zako, tairi hizi ndio zitafaa, kwa sababu wewe unatumia nusu barabara za lami, nusu barabara mbovu. Kulingana na shughuli zako, basi tuna mashine hii ya kuziba pancha, tuna mashine hii ya kuvua tairi ili tairi zako ziendelee kuwa katika ubora. Saa nyingine watu wananunua matairi mazuri, lakini kutokana na barabarani kule wanaenda kupata pancha, wanaenda kuwapa watu wa barabarani kuzivua, zinapigwa nyundo, tairi zinaharibiwa, zinabinjuliwa, tairi kuvuliwa kwenye rimu na vifaa ambavyo ni duni au vifaa ambavyo havipaswi, zina damage matairi, au zinazibwa pancha, pancha zinazibwa na ndala inawekwa kama kiraka. Ndala sio sehemu ya kuziba pancha. Kwa maana hiyo sisi tunatukupatia mteja wetu, tunampatia bidhaa ambayo ilikuwa bora, tunampa elimu jinsi ya kutumia ile bidhaa, vile vile tunampatia vifaa vya kufanyia service na kuhakikisha kwamba tuko naye mwanzo mpaka mwisho. Ndio maana tunasema kwa uhakika unapofanya kazi na SUPERDOLL unakuwa unafanya kazi end to end, maana yake tunakupatia kila kitu, na ndipo hapo wateja wetu wanasema tumetumia betri miaka 5, nimetumia tairi imetembea mpaka kilomita 200,000, 300,000. Ndio maana unakuta kwamba wateja wetu wanazungumzia namna hii. Haikuja tu hivi hivi, kwa sababu tumefanya kazi, tuna mpango kazi mzuri. Kabla ya kufunga kitu tunafanya ukaguzi, tunahakiki iko salama. Vile vile tunafanya uendelevu, wanasema preventive maintenance, kwa kukagua mara kwa mara, tunagundua matatizo kabla hajawa changamoto kubwa na kusababisha ajali au breakdown. Tuko na mteja wetu hatua zote. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu wote waweze kufika katika banda letu la SUPERDOLL, lipo hapa SABASABA pembezoni na banda la TRA. Tupo hapa, kuna tent na utaona bidhaa zetu za kila aina, na hapa tutakupatia kuanzia tairi mpya mpaka tairi za retread. Yani maana yake kwa haya magari yanayobeba mizigo, tairi ile ikiisha kashata, tunatoa ile kashata ya zamani, tunaweka kashata mpya. Kutokana na ubora wa tairi za Michelin, BF Goodrich, ILS, Tiga, GT, hizi tairi zote zina ubora kwamba zina uwezo wa kuishi, ukatumia kashata ikaisha, tukatoa kashata, tukaweka kashata mpya, tukatoa tena kashata, tukaweka kashata nyingine. Kwa hiyo unakuta mtu anakaa na tairi mpaka miaka 10, amepata kilomita mpaka 500,000, 600,000 kutokana na casing moja. Hiyo pia ni sehemu ya kupunguza matumizi, kwa sababu matairi unanunua kidogo kilomita 10,000, 20,000 umelitupa, maana yake pia tunachafua mazingira. Maana yake pia katika ile hadha ya Mheshimiwa Rais ya kusema tutunze mazingira na tufanye kila kitu ili kuhakikisha kwamba tunaleta bidhaa zilizokuwa bora zinadumu muda mrefu, tutunze mazingira yetu, inakuwa hatujafikia. Lakini tukifuata tukanunua tairi iliyokuwa bora, tukafanya retread mara moja, mara mbili mpaka mara tatu, maana yake matumizi na kutupa tupa matairi inakuwa imepungua. Tairi moja linaweza likakaa mpaka miaka 10, kilomita mpaka 500,000, Maana yake umepunguza yule mtengenezaji asiende kutoa waya mpya, material nyingine kutengeneza tairi jingine, kwa sababu wewe umetumia tairi kwa muda mrefu. Kwa hiyo tupo hapa SUPERDOLL, karibuni sana tuweze kuelekeza teknolojia ambazo tuko nazo, teknolojia ambazo zinaweza zikampunguzia msafirishaji gharama katika matumizi yake ya kila siku. Maana yake ni spare ambazo zinadumu muda mrefu, kama ni matairi yanadumu muda mrefu, au vile vile hata matumizi ya mafuta ambayo anatumia kujaza mafuta kila siku, pia tukampunguzia matumizi yale mafuta kutokana na ubora wa product zetu. Vile vile hata zile service tunazozitoa zinasababisha kwamba product anazozitumia mtu ziweze kudumu kwa muda mrefu na hivyo kumpunguzia msafirishaji gharama. Nzuri kweli kweli, na inabidi kusema ukweli, tumshukuru Mheshimiwa Rais ametufungulia. Nadhani hata hapa Sabasaba umeona kuna makampuni kutoka kila nchi, watu wengi wamekuja kuwekeza, watu wengi wamekuja kutuonesha teknolojia zao, na sisi pia hapa tuko Sabasaba tunauza bidhaa zetu za teknolojia kubwa, but tunapita pita kuangalia wenzetu wana teknolojia gani, wenzetu wameleta kitu gani, na sisi tunajifunza. Maana yake kama Watanzania wako tayari kupata bidhaa za teknolojia za hali ya juu, inatupa na sisi motisha ya kuweza kuongeza bidhaa za kisasa ambazo zinampunguzia msafirishaji gharama na vile vile kumpunguzia msafirishaji matumizi ya mafuta ya kila siku. Kwa hiyo tunafurahishwa na tunafarijika kuona kwamba teknolojia zinazidi kuongezeka, mataifa mbalimbali yanazidi kuja hapa Tanzania kuonesha na wao bidhaa zao, na sisi tunajifunza kutoka kwao na wao wanajifunza kutoka kwetu, especially sisi ambao ni watengenezaji wa matrela. Matrela yote ya SUPERDOLL ambao unayaona barabarani yameandikwa SUPERDOLL yametengenezwa hapa hapa Tanzania. Tunachukua teknolojia kutoka sehemu mbalimbali, tunachukua bidhaa hizi zote kutoka Ujerumani, kutoka Ufaransa, kutoka Marekani, kutoka China yenyewe na nchi nyingine nyingi. Zote tunachagua zilizokuwa bora kuliko zote tunaziweka kwenye trela, na ndio maana trela za SUPERDOLL zinakaa miaka 25, miaka 30. Mpaka leo hii hakuna trela ambayo wewe baada ya kuinunua ukataka kuiuza ukairesell kwa watu wengine inayogombaniwa kama trela ya SUPERDOLL. Yaani maana yake ushaitumia miaka yako 10, 15, lakini bado ukitaka kuiuza mtu anaweza akaacha trela mpya akaja akichukua hii ya SUPERDOLL kwa sababu imetengenezwa kwa viwango vya hali ya juu, imetengenezwa kulingana na kukabiliana na mazingira ya nchi yetu. Sasa wanapokuja hao watu wengine wanatuonyesha teknolojia zao, hata sisi tunapata motisha na sisi tunasema kwamba tuongeze viwango vyetu, tuongeze ubora wetu, badala ya trela zetu kudumu kwa miaka 20, 30, basi tuziongeze ili mtu yeye amrithishe mwanae na mjukuu wake, na trela hizo ziweze kufanya kazi vizuri na bidhaa zetu ziweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo tunapata motisha sana kwa mazingira haya ambayo Mheshimiwa Rais ameyasababisha kwamba kuna watu kutoka nchi tofauti wakituletea product zao na teknolojia zao, na sisi tunapata motisha kujiongeza zaidi.
Tunaiona wapi SUPERDOLL baada ya miaka 5 ijayo?
Kutoka miaka 5 ijayo napoiona SUPERDOLL, kwanza ubora utakuwa umeongezeka. Yaani maana yake nini? Teknolojia ya product tunazozileta, kwa sababu tumeona muamko wa Watanzania kukutaka vitu vyenye teknolojia ya hali ya juu. Kwa maana hiyo na uhakika hizi tunazungumzia hapa, tulikuwa tunazungumzia start stop, magari haya start stop teknolojia. Maana yake watu wote watakuwa wanakuja SUPERDOLL kuweza kupata kuanzia betri mpaka na spare ambazo zipo za viwango vya hali ya juu. SUPERDOLL naiona pia katika manufacturing upande wa trailer pia tutakuwepo tuna manufacturing plant ambayo ni kubwa, ambayo ipo tunaweza tukawa tumeisogeza mpaka mikoa mingine, sio tu Dar es Salaam, na services zetu tutakuwa tunazitoa nje ya Tanzania. Yani maana yake utapata huduma ya product na services sio tu ndani ya Tanzania but in East Africa nzima mpaka Central Africa, kwa sababu ukizingatia vizuri ubora wetu mpaka Zambia, mpaka Congo, mpaka Rwanda, mpaka Burundi, mpaka Kenya, ubora wa trailer za SUPERDOLL umesupersede kote. Kuna wateja sasa hivi wanatoka nchi hizo kuja kununua bidhaa Tanzania. Basi na imani baada ya miaka 4 5 hata sisi SUPERDOLL tutakuwa tumewasogezea viwanda huko huko kwenye nchi nyingine na kuweza kuhakikisha kwamba bidhaa zetu wanaweza kuzipata kwa ukaribu zaidi, huduma zetu wanaweza kuzipata kwa ukaribu zaidi. Mpaka sasa hivi tuna SUPERDOLL Zambia, lakini na imani mbali na Zambia pia tutakuwa tumefungua mabranch na vituo vingine sehemu nyingine hata kwenye nchi nyingine. Maana yake Tanzania sasa hivi tupo Dar es Salaam, tupo Dodoma, tunafungua kituo kingine mwezi huu wa 12, tupo Mwanza, tupo Arusha. Mbali na hapo kuna Songea tunafikiria kufungua, kuna Kahama tunafikiria kufungua. Hiyo ni ndani ya Tanzania. Hapa Dar es Salaam tu tuna vituo vitatu. Kuna Kigamboni, kuna Mwembe Chai, kuna SUPERDOLL makao makuu ambayo ipo hapa Nyerere Road. Lakini na imani kabisa kwenye branch zetu na service center zetu tutakuwa tuko Tanzania nzima.